Na ndio maana tumetoa damu yetu kwa ajili yenu ili tuondoe wale wa mwizi FARDC, FDLR, wazalendo na wengineo. Tumekuja kumwanga damu kwa ajili yenu. Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Goma itajengwa na nani vijana? Goma itajengwa na sisi wenyewe. Yaani tunawaletea ndio amani ya kweli, hapana ile ya bongo bongo, si ndio hivyo?
Na sasa twende huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, ambapo wasiwasi na hofu imetanda miongoni mwa raia wa mji wa Bukavu baada ya kuripotiwa kwa makabiliano makali kati ya jeshi la taifa na waasi wa M23 katika kijiji cha Katana kilichopo kilomita 41 na mji mkuu Bukavu. Victor Kenani na taarifa zaidi.
Duru mbalimbali zimethibitisha kwamba makabiliano yameripotiwa eneo la Katana iliyoko kilomita 40 kutoka Bukavu. Kwa sasa hofu imeingia katika mji wa Bukavu, huku wafanyabiashara wengi wakidaiwa kuanza kurejesha bidhaa zao majumbani mwao, ikiwa ni hatua ya kujiepusha na uporaji kama ilivyoshuhudiwa mjini Goma katika wiki chache zilizopita.
Bukavu vitu viko mbaya, viko mbaya sana, wasiwasi iko mingi sana. Batu hivi biko banajiapprovisionner machakula, bengine biko banavuka mpaka Burundi kwenda kujiréfugier Burundi, bengine bachuruzi nabo biko banaévacuer madépôts zabo ya mabiashara, biko banaziévacuer kunyumba juu ya kuéviter pillage. Donc mungini iko mbaya, wasiwasi iko mingi sana tu mu batu.
Baadhi ya vyuo vikuu pia vimesitisha shughuli kama anavyoelezea Bienvu Amos, mkazi wa Bukavu.
Hizi habari za kufunga vyuo vikuu ndio ilileta usalama mdogo, kwa kuwa sisi wote tulishituka na kushangaa. Tunasubiri katika manyumba na kuna kwa kukimbilia, tunavumilia hapa na tunangoya surtout orientation ya wakuu viongozi wa mgini ndio watakao tuongoza nini tunaweza kufanya.
Mpaka kati ya DRC na Burundi ulifungwa wakati raia wa Bukavu walipoanza kukimbia mapigano yalipozuka wakitafuta hifadhi salama. Alphonse Musafiri ni mwanachama wa shirika moja la kiraia.
Ndiyo, kunakuwa wasafiri ambao wanatokea Goma na Bukavu walikuwa wakielekea Bujumbura, ilipofikia hapo masaa ya masaa 9 wakakuta boda imefungwa, ndiwapo wakaamua kubaki hapa kwetu Uvira, lakini pindi walitafuta mafasi za kulala kutokana gisi watu walikuwa wengi, na ndio wakafikia ku hoteli zote kujaa. Tukasema kama sisi watetezi wa raia kuita raia kuangalia jinsi ya kupokea watu, na waza kama imefunga ni kutokana na hali ya usalama na wajui adui atapitia wapi.
Naam, ni taarifa yake Victor Kenani.